Na jamaan, tumsifuni Muhammad, tumsifuni Muhammad. Enyi ndugu na jamaan, tumsifuni Muhammad, tumsifuni Muhammad. Enyi ndugu na jamaan, tumsifuni Muhammad, tumsifuni Muhammad. Ya Rasulallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Watukufu wa Islamu, napenda kuchukua fursa hii adhimu kabisa kukumbusha wewe ndugu yangu Muislamu pamoja na kuikumbusha nafsi yangu mimi mwenyewe, kwanza kabisa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe ambao napendelea kutoa ni kuhusu swala ya Waislamu ambayo wanaswali duniani hivi sasa. Je, ndo ile swala ambayo waliswali maswahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam pamoja na Mtume mwenyewe, ama swala yetu sisi imebakia ni swala ya flash, yani kwamba ile swala haina vitu vya ndani? Ukiangalia katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala ya kweli, swala ya hakika inakataza mambo machafu yale makubwa makubwa na yale machafu ya kawaida. Swala ya Muislamu ile ya kweli ambayo anaswali, basi inamkataza na machafu. Hiyo ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mmoja ambaye anaswali, aya hiyo iwe ndio kioo chake. Kama mtu anaswali alafu anakuwa ni mzinifu, basi ile swala yake sio. Kama mtu anaswali huku anasengenya, ile swala yake sio. Muislamu anaswali anakula mali za haramu, ile swala yake sio. Muislamu anaswali kula anafitinisha, swala yake sio. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwanza ukiangalia swala yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kulingamana na maumbile ya mwanadamu yalivyo. Hizi swala tano hizi zimewekwa kulingamana na maumbile ya mwanadamu jinsi alivyo. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Ni vipi yani? Manake tukisema swala tano, kuna dhuhuri, kuna al-asri, kuna al-maghrib, al-isha, asubuhi. Hizi ndio swala tano. Lakini ukiangalia katika swala tano hizi, swala ya dhuhuri na al-asri inaswaliwa kwa siri, yani watu wanasoma kwa siri, hawatoi sauti. Ina maana imamu na maamuma wanashirikiana, kila mmoja kusoma kivyake bila kusikiwa na mwenzake. Ikiingia wakati wa magharibi, yani imamu anasoma kwa sauti, maamuma wanamsikiliza. Swala ya isha, imamu anasoma kwa sauti, maamuma wanasikiliza. Swala ya asubuhi, imamu anasoma kwa sauti, maamuma wanasikiliza. Imeendana na maumbile ya mwanadamu kivipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura An-Naba anasema waja'alna an-nahara ma'asha, tumeujalia usiku ni wa kutafuta maisha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaambia kwamba Waislamu swala yao ya dhuhuri na al-asr wasome kwa siri, bila shaka yule mwenye kutafuta maisha anafanya biashara, mwenye kuuza lile, mwenye kuuza kile, Ina maana akija msikitini tayari akili yake itakuwa inafikiria biashara. Sasa ile akili yake kufikiria biashara, kuja kumwambia amsikilize imamu anachosema ni vigumu. Akaambiwa sasa kila mmoja asome mwenyewe, ajisikize mwenyewe. Vile vile la asiri. Sasa ikifika magharibi, watu ndio wanatoka makazini, akili zao tayari zimeanza kufanyaje? Zimeanza kutulia. Ile changamoto na mbio zote zilikuwa za mwanadamu, yaani hivi sasa ile muda wa magharibi wanatoka makazini, zimeanza kutulia, kwa sababu wako katika kutulia. Sasa lazima wamsikilize imamu. Ndio maana imamu kwenye swala magharibi anaanza kusoma kwa sauti, wale maamumu wamsikilize, kwa sababu akili zao pale ziko hawi, kule kwenye maisha zimetoka sasa. Vile vile wakati wa swala ya Isha akili zimetulia, wako hadhiri kumsikiliza imamu. Vile vile swala asubuhi kabla hawajaenda kazini, manake muamala, yani watu kama ni mtu mfanya biashara, kuna kusumbuana na yule na yule. Sasa pale ndo anajiandaa kutaka kwenda, basi pia yuko hadhiri. Na ndio maana pia swala hizi tatu zinasomwa kwa sauti, alafu zile zingine mbili kwa sababu ndo katikati ya mchana zile, basi kwa sababu mchana ni kutafuta maisha, wakaambiwa kila mmoja asome ajisikilize mwenyewe. Taban, kila mwanadamu mwenye akili timamu atajua kwamba hizi swala zimewekwa na kulingamana na maumbile ya mwanadamu yalivyo. Sasa swali linaweza kuulizwa labda, kwa nini Ijumaa na yenyewe ni kwenye wakati wa adhuhuri, lakini Ijumaa inasomwa kwa sauti? Siku ya Ijumaa ni siku ya Waislamu duniani. Siku ya Ijumaa, na ndio maana Waislamu wakaambiwa kuanzia alfajiri wahudhurie msikitini siku ya Ijumaa. Tena cha kusikitisha, hivi sasa Waislamu hawana siku yao. Yaani Ijumaa imebakia ni jina tu, lakini imekuwa sio siku yao. Waislamu hawana siku yao hivi sasa. Haiwezekani Muislamu kwamba anajinasibu kwamba Ijumaa ndio siku yake, anakuja siku ya Ijumaa, khatibu ameshapanda kwenye mimbar, swali kisha malizwa tu tayari amefika mlangoni anaondoka. Hivi utamhesabu yeye ana siku yake? Hana siku yake. Tena msikitini anakuja na suruali, yani hana ile kujipamba na nguo nyeupe kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu hivi sasa hawana siku yao duniani. Maswahaba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wenyewe walikuwa na siku yao ambayo ni Ijumaa. Sasa ile Ijumaa kwa sababu ni siku yao Waislamu, ni siku ya utulivu, ni siku ya ibada, akili zao ziko hadhiri kwa ibada, ndio maana ikawekwa kwamba imamu aswalishe kwa sauti, wale wamsikilize, kwa sababu ile ni siku yao, sio siku ya kwenda makazini. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Na swala kama swala ama ibada kama ibada, lazima vitu viwili vipatikane. Kikipatikana kimoja kingine hakuna, hiyo sio ibada. Kuna kitu kinaitwa qalbun na qalibun. Qalbun lazima ipatikane imani kwamba yule unamswalia ni nani? Ni Rabbul Alamin. Qalibun ni ile dhahiri. Sasa unaingia kule kutawadha, unatawadha, unaingia msikitini, unaonekana unainama, unainuka, unakaa, unafanyaje? Ile ndo qalibun, dhahiri ile. Sasa ikipatikana tu ile dhahiri ambayo ni qalibun, ikakosekana qalbun ambayo ni ile imani ya ndani, hapo kutakuwa hakuna ibada. Na ndio maana wale akina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli walikuwa ni wanafiki wale. Kidhahiri walikuwa na dhahiri, lakini ndani walikuwa hawana imani. Na ndio maana wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki watakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto. Lakini walikuwa wanaswali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuwa wanarukuu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuwa wakishiriki kila matendo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa saa zingine wakienda vitani walikuwa wanamkimbia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wenyewe walikuwa na dhahiri, ndani kulikuwa hakuna kitu. Kwa hiyo na swala kama swala, inna lis-salati suratan dhahiratan wa haqiqatan batinatan. Na swala hii tunaiswali siku zote ina vitu viwili, kimoja kikikosekana hakuna swala. Swala kama swala ina vitu viwili, inna lis-salati suratan dhahiratan, swala ina picha ya dhahiri, wa haqiqatan batina, na ina uhakika wa ndani. Kikikosekana kimoja Hakuna swala. Sura dhahira ni vipi? Ndio ile ambayo tumeeleza, mtu anatawadha, anaingia msikitini, anaswali pamoja na imamu, anarukuu, anaitidali, pengine hata isitoshe anatoa na sadaka msikitini. Hiyo ni picha ya dhahiri, lakini hakikatan batina, swala iwe na khushui, utulivu, hudhurul qalbi. Ukiwa kwenye swala huo unafikiria kwamba mimi niko nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume chake uko kwenye swala, mawazo yako yote biashara. Uko kwenye swala, mawazo yako yote kwenye shughuli zako, kwenye makero ya dunia. Hapo hakuna swala. Flasha tu iko ni swala, lakini hakikatan hakuna swala. Na ndio Waislamu wengi hivi sasa ile picha ya dhahiri utawaona wanainama, wanainuka, wanainama, wanainuka, lakini hakikatan batina hakuna ile roho ya swala hasa ambaye ni atadabbur, kwanza kuzingatia maana ya imamu akisoma, alafu kisha maamuma au anazingatia imamu anasoma kitu gani, kufikiria kwamba hapa mimi niko katika mahakama au niko katika hadhara ya Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo hatuna. Na ndio maana ukaziona swala zetu, Muislamu anaswali anaiba, Muislamu anaswali anasengenya, Muislamu anaswali mzinifu, kwa sababu ile hakikatan batina, vile vitu vya ndani vya swala havimo, imebaki ni kasha tu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkari, hakika ya swala inakataza machafu yale makubwa na yale madogo madogo. Kivipi? Kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna kijana mmoja alienda kushtakiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni maarufu wa kutongoza, kila anayemwona mwanamke mzuri basi yeye humtongoza. Sasa lile swala likawakera, baadhi ya watu wakaenda kumshtaki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akawaambia maswahaba, tanhahu salatu, swala ile itakapofika swala ya kweli, anaiswali swala ya kweli itamkataza. Manake alikuwa na swali, lakini anaambia ile swala yake bado, swala itakapofikia sasa anaswali, tanhahu salatu, ile swala ndio itakayomkataza. Masahaba wakaona kweli ni kweli ile swala itamkataza, kwa sababu aliyesema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akaendelea yule kijana, akaendelea kuendelea, mwisho wa siku zile tabia zake zikawa zimekoma tena za kutongoza wanawake. Wakarudi wakamwambia, ya Rasulullah, yule kijana tabia zake ameziacha. Akawaambia, mimi nilishawaambia swala itamkataza. Ile ya mwanzo ilikuwa bado haijawa swala, sasa hii ambayo anaswali sasa ile ndio swala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Swala kama swala yakataza mambo machafu yale makubwa makubwa na yale mambo yale machafu ambayo ni ya kawaida, yote yanakatazwa na swala. Swala ile swala ya hakika. Na swala kama swala, mtu akisha swali anafutiwa madhambi yale madogo madogo. Iliwahi kutokea hata kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kuna sahaba mmoja alienda vitani. Baada ya kwenda vitani, aliacha mke wake nyumbani. Sasa mke yule akaenda sokoni, ikabidi aende sokoni. Kufika sokoni, alikuwa ananunua tende. Sasa yule mfanyabiashara akawa amemtamani yule mwanamke, akamwambia, kule nyumbani kuna tende nzuri kuliko hizi. Wewe si mtu kula tende hizi bwana, sura zako wewe hazifanani na tende hizi. Twende nyumbani, kuna mzigo mpya sijafungua kule. Yule mwanamke akaingia kwenye 18 hao, wakaenda nyumbani. Kufika nyumbani, yule sahaba akaanza kumshikashika yule mwanamke, kumshikashika, kumshikashika, hatimaye akampiga busu, akamkisi, lakini hajafanya kitendo cha zinaa. Yule mwanamke akaondoka. Sahaba akaja akakaa akafikiria, mimi na swali, alafu isitoshe huyu mume wake kaenda kazini, yeye kaenda kupigana jihadi, hiki nilichokifanya mimi sicho. Ikabidi mimi akaona kwamba hakuna suluhisho isipokuwa ni kumwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipomwendea Mtume akamweleza, Mtume akawa mkali, akhunta rajulan ghaziyan fi sabilillah, Kumbe ndo tabia zako. Wenzako ukienda vitani, wewe huku nyuma unarudi kutafuta wake za watu, ndo tabia zako hizo. Mbona una tabia mbaya wewe? Akhunta rajulan ghaziyan fi sabilillah, mtu ameenda kupigania dini kule, alafu wewe unarudi kufanya machafu. Mtume akawa amenyamaza, akakae na yule sahaba anasubiria kitakachotokea. Mara inashuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema, aqimis salata tarafain nahari wa zulafan minal layli innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidhakirin. Mara anasikia Mwenyezi Mungu amemteremshia Mtume sasa aya inasema, aqimis salata tarafain nahari wa zulafan minal layli, simamisha swala nta mbili za mchana na nyakati za usiku. Innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika ya swala zinaondosha ile madhambi madogo madogo. Dhalika dhikra lidhakirin, hayo ni mawaidha makubwa kwa wale wenye kukumbuka. Angalia Mwenyezi Mungu amesema dhalika dhikra, hajasema dhalika dhikrun lidhakirin, kasema dhalika dhikra lidhakirin, kwamba hayo ni mawaidha makubwa kwa wale wenye kuwaidhika. Sasa yule sahaba akafurahi, akamwambia, ali ya hadha ya Rasulullah, hii aya ni yangu mimi peke yangu, umati Muhammad wote duniani ni yangu mimi peke yangu? Akamwambia a, sio yako wewe peke yako, ni ya umati mzima wa Kiislamu. Kwa hiyo Muislamu anapofanya yale madhambi madogo madogo, akiswali ile swala ya hakika, sio hizi swala za flash, akiswali swala ya hakika inakuwa ni sababu yake yeye kufutiwa madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wenye kuswali swala za hakika. Watukufu wa Islamu, swala kama swala ni ibada kubwa tofauti na ambavyo tunafikiria sisi. Ibada ya swala ni ibada ambayo ni kubwa. Swala ya shinda zaka, swala ya shinda hija. Unajua kwenye picha za au kwenye akili za wanadamu wa kawaida wanaona kwa sababu mtu anaenda hija, anapanda ndege, anatoa mamilioni, anaenda kule, anazunguka Alkaba, anamzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Katika akili za kawaida wanaona kwamba ibada ya hija ni kubwa kuliko ibada ya swala. Hapana, hapana, hapana. Swala kama swala, maanake hizi nguzo za Kiislamu zinashindana. Kubwa kabisa baada ya shahada ni swala. Hizi nguzo tano za Kiislamu baada ya shahada hakuna nguzo kubwa kama swala. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-sala, jambo la kwanza ambalo atahesabiwa mja siku ya Kiyama, matendo yake yote aliyofanya, jambo la kwanza atakalohesabiwa kwanza itahesabiwa swala kwanza. Fa in wujidat tamma, ikikutwa swala ilikuwa inatimia, swala ilikuwa inaswaliwa dhahiri, inayo picha dhahiri, alafu na ina vile vitu vya ndani vyote, khushui zilikuwemo, basi yale mambo mengine kukubaliwa ni sahali tu. Swala ikikubaliwa, zaka ni rahisi kukubaliwa, hija ni rahisi kukubaliwa, funga ni rahisi kukubaliwa, kwa sababu swala ilikuwa inatimia. Haya mambo mengine yatakuwa ni sahali. Fa in wujidat naqiswa, swala ikikutwa ilikuwa na kasoro, ndio hizi swala za flasha hizi, ikikutwa ina kasoro, basi yale matendo mengine yote yale yanarudishwa. Ina maana kama swala haikutimia, hija haitokubaliwa. Kama swala haikutimia, funga haitokubaliwa. Kama swala haikutimia, zaka haitokubaliwa. Kwa hiyo swala ni ibada kubwa mno, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika malaika aliwaumba, amewaumba wako malaika wengine wamesujudi tu, tangu wameumbwa wako kwenye sijida tu. Kuna malaika wengine wako kwenye rukuu tu tangu wameumbwa, hawachoki. Kwa hiyo na mimi tukirukuu hapa dakika mbili tayari tumeshachoka, lakini malaika tangu wameumbwa wenyewe ndo kazi yao ile, wamerukuu tu. Kuna wengine wamekaa tu, wengine wamesimama tu, wote hao wanafanya ibada ya swala. Kwa ibada ya swala lazima tuiangalie, lazima tuiangalie na tuisomee swala. Watu wengi ambao tunaswali hivi sasa hatuna elimu ya swala, hatuna elimu ya swala.
Na hii ni hatari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu man ya'malu bighairi ilmin amaluhu mardudatun la tuqbalu, kila ambaye anafanya kitu pasina ujuzi, basi matendo yake yote yanarejeshwa. Wewe unaswali lakini huna elimu na swala, basi ile swala yako wewe unarudishiwa mwenyewe. Tena angalia, ukisha iswali vizuri yenyewe inakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala inakwambia, inapewa uhai na Mwenyezi Mungu. Swala inasema hafidhakallahu kama hafidhtani, akuhifadhi wewe Mwenyezi Mungu kama ulivyonihifadhi mimi vizuri namna hii. Lakini ukiswali swala ambayo haina khushui, swala ambayo haina tadabbur, swala ambayo haina tumanina, basi yenyewe inasema dhayaka Allahu kama dhayatani, akupoteze Mwenyezi Mungu, akudhalilishe Mwenyezi Mungu kama ulivyoniharibu na wewe Mungu akuharibu. Kwa hiyo ukiswali pasina kuisomea swala yenyewe inakuombea mabaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa iko haja kuisomea swala, watukufu wa Islam, iko haja kuisomea ibada ya swala. Swala ndio mambo yote, ikitimia mambo yote yanakuwa ni sahali, lakini swala ikionekana ina kasoro, basi mambo yote yanakuwa ni mazito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yalla yalla swala. Na inasikitisha kwa watukufu, kwa watu wa Islamu, umma wa Kiislamu, utakuta baba anaswali lakini watoto wake hawaswali. Utakuta mke anaswali mume wake haswali. Utakuta mume anaswali mke haswali, na haya ni matatizo. Ule ukorofi, mtu mmoja kama haswali katika familia, ukorofi unaenea nyumba nzima, mikosi, mabalaa, vitu gani, chakula ambacho unakula wewe kinakulaani kwa sababu huswali. Tandiko ambalo unalilalia linakulaani kwa sababu wewe huswali. Alfajiri ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, unasikia muadhini, alafu wewe ndio sasa ndio unalala vizuri. Lile tandishi linakulaani, kitanda kinakulaani, hata zile nguo zile zinapewa ilhamu na Mwenyezi Mungu, vyote vinakulaani. Vitu vilivyopo duniani vyote vinakulaani kwa sababu umeacha nini? Ibada ya swala. Angalia, kuna bwana mmoja nishawahi kueleza kisa maarufu. Kuna mtu ambaye aliswali miaka 30, elimu ya swala alikuwa hana. Miaka 30 elimu ya swala alikuwa hana. Sasa siku hiyo ili akauguka, ilitokeaje? Yaani mtoto wake aliingia bafuni, aliingia kuoga. Sasa wakati akioga kule akawa anasoma ile kasida maarufu ile tala albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai. Sasa baba kama yule aliposikia maneno yale akaingia bafuni akamtandika mtoto, akamchapa mtoto, akaanza kulia. Sasa mwanamama akamuuliza mume wake, limadha darabta alwalada, mtoto yuko bafuni anaoga, wewe ulikuwa nje, hatimaye umetoka huku umeingia ndani umeenda kumpiga mtoto analia. Lima darabta alwalad, kwa nini umempiga mtoto? Basi yule baba akasema innahu kana yaqra'u alqur'ana fi alhammam, yeye alikuwa anasoma Qur'ani chooni. Haifai, hana adabu. Qur'ani utaisomaje chooni? Sasa Qur'ani ipi? Akasema ile alikuwa anasoma twala albadru alaina. Yule mwanamama akamwambia hiyo sio Qur'ani, innahu nashidun diniyun, huo ni wimbo kidini tu, sio Qur'ani. Basi yule baba naye akaangusha kilio, baba akawa analia, na mwanamama akamuuliza, haya kunani tena, lima tabki, kwa nini unalia na wewe? Asema hiyo muda miaka 30 mimi ndo naswali nayo, ndo Qur'ani ambayo naswali nayo kwenye swala hii. Miaka 30 mtu anaswali na twala albadru alaina ndo Qur'ani hiyo. Sasa kuna watu baadhi ya Waislamu hata Qur'ani na madamu amesikia tu ni Kiarabu tayari anaona ni Qur'ani hata kwenye swala. Kwa hiyo watukufu wa Uislamu, kila mmoja amfikishie mwenzake Muislamu ibada ya swala ni ibada kubwa mno, tofauti na vile ambavyo tunafikiria sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subula salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin.
Subhana rabbika.